Ama Watanzania tulio wengi tumeshakariri katika vichwa vyetu kwamba wewe ukihukumiwa kifungo unapokwenda jela ama gerezani, basi wewe kule ni adhabu tu, kwenda kupasua mawe, kufanya zile kazi ngumu. Lakini imekuwa ni tofauti sana, na sasa ndio inaleta ile maana halisi ya gereza sio sehemu ya adhabu, ni chuo cha mafunzo. Na maana halisi ni hii kwamba unakwenda gerezani kwa sababu ya zile changamoto ambazo zimekutokea zilizokupeleka gerezani. Ukifika pale unapatiwa mafunzo kwa maana ya ujuzi. Kwa hiyo ukitoka pale unatoka ukiwa na ujuzi wako. Mimi naamini hao wote ambao wamepatiwa ujuzi na kupata vyeti ambavyo vimetambulika rasmi na VETA, wakitoka huko kila mmoja atakuwa na shughuli ya kufanya. Sasa naamini ni jambo zuri ambalo serikali na magereza imeliona kwamba tusiwachukue wafungwa kama wafungwa tu tuwaeke hapa akapasue mawe, waende wakakate misitu, waende wakafagie sijui mahospitalini, lakini wakati wako gerezani tunawafanyia nini ili kuweza kuweka akili zao sawa, ili akitoka huyu mtu asiende kurudia lile kosa ambalo amelifanya nje. Inawezekana kwamba alikuwa ni mzururaji, hana kazi, hali iliyopelekea kukwapua, kufanya vitendo vya kihalifu. Lakini leo mfungwa akitoka pale gerezani, yeye ni fundi seremala, yeye ni fundi tofali, yeye ni fundi gari, maana anatoka na ujuzi wake, ni yeye sasa.
Ndaki wafungwa wakitoka pale mtu anatoka na gamba lake. Nilikuwa mfungwa lakini nimehitimu, nilikuwa nimekuwa fundi professional
Na gamba langu. Mimi nafikiri kwanza kabisa serikali ni yes, serikali ni inatakiwa kupongezwa sana kwa hatua hii, na mimi binafsi naipongeza mno.
na cheti cha VETA.
Na hii ndio maana ya sasa hivi tunaanza kuligeuza gereza kuwa kitega uchumi cha taifa. Maana yake ni nini? Wafungwa kule gerezani wanafanya shughuli nyingi za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na hizi, na kama unakuwa utakumbuka kwenye wakati tunaanza vibe kubwa tofauti, tulienda pale na Billnass Bilnenga kwenye gereza hapa jirani hapa. Sasa gereza la Isanga pale.
Gereza la Isanga.
Sasa gereza la Isanga sasa hivi wako kwenye mchakato wa kujenga bekari ya kisasa kabisa, ambayo ile bekari wafanyakazi ni wafungwa, si ndio? Unaelewa?
Yeah.
Mtu anaingia mle ndani hajui kukanda ngano, hajui kutengeneza keki, lakini akitoka pale ni mpishi mzuri wa keki, akitoka pale ni fundi wa magari mzuri, akitoka pale ni fundi seremala mzuri.
Kutengeneza keki nini, lakini akitoka pale wow.
Kwa hiyo nafikiri tumeenda mbali zaidi, na hapa naiona Tanzania kuwa ni nchi ya ahadi, kwa sababu watu tulizoea kwamba mtu na hii Ali Mohamed itajenga hata ukaribu kwa jamii. Unajua zamani mtu akitoka gerezani akija kwenye jamii watu wanamuogopa, wanaona ni kama ametoka sehemu fulani ya hovyo, ametoka sehemu fulani ya kutisha, ametoka kule huyu atatufanyia vitu vya ajabu. Lakini sasa hivi jamii taratibu inakuwa karibu na watu wanaotoka magerezani, kwa sababu wakitoka kule na wao wanakuwa ni watu wa faida, tena watu wa maana kuliko hata watu walioko mtaani, kitu ambacho ni kitu cha msingi sana na cha kupongezwa.
Yes.
Mimi niwaambie tu Watanzania wengine na vijana sasa hivi, usisubiri upelekwe sasa gerezani, kwa sababu unajua utapata kozi ya bure.
Asante. Haya. Nataka msikilizaji naye.